Wakati leo ikiwa ni siku ya kumwaga aliyekuwa mfamasia wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke Magdalena Kaduma, swali linaloulizwa nani muuaji kutokana na kifo chake kilivyotokea. Mnamo Jumatano Desemba 4 mwaka 2024, familia ilipokea taarifa za kupotea kwa marehemu Magdalena kupitia simu ya mume wake Kenani Mwandalima. Jitihada mbalimbali za kumtafuta zilifanyika. Desemba 6 mwaka huu mwili wake ulipatikana nyuma ya nyumba yake Kibamba jijini Dar es Salaam. Wakizungumza na Mwananchi, waombolezaji waliojitokeza leo Desemba 9 mwaka 2024 wamesema kutokana na maisha walioishi naye Magdalena hawakufikiria kama anaweza kuweka chuki na mtu ambaye angesababisha mauaji ya kikatili. Judith Kalenga amesema hakuna atakayeweza kuvaa kiatu cha wazazi wake kutokana na kifo kilichomkuta mtoto wao cha kuuawa kikatili na kufukiwa kwenye shimo. Wazazi siku zote wanaona ni heri mtoto augue na kufa kuliko kuuliwa na mtu halafu hawajui aliyefanya hivyo ni nani. Inaumiza zaidi, kwani muda wote watawaza alimkosea nini muuaji hadi akaamua kukatisha uhai wa mtoto wao, amesema Judith. Naye mfanyakazi mwenzie ambaye hakutaka jina lake liandikwe amesema tangu amfahamu marehemu mwaka 2017 hajawahi kumwona kwenye ugomvi na mtu zaidi ya kufanya kazi zake na kuondoka. Tangu nimfahamu Mage sijawahi kumuona akiwa na makundi. Sema amekuwa msiri mno kwenye mambo yake, maana baada ya kuolewa tuliona mabadiliko ambayo hatukumuelewa. Alianza kupauka na alikuwa na gari lakini akawa anakuja na daladala kazini, amesema. Amesema kwa kuwa hakuwa anasema kwa watu changamoto zake, hivyo ilikuwa ngumu kumuuliza kwa kuwa alikuwa anacheka na kufurahi na wafanyakazi wenzake, na yeye akiwa msimamizi wa kitengo cha dawa katika hospitali ya Temeke. Kwa upande wa waumini wa kanisa la Efata tawi la Kibamba, Alice John amesema wameshangazwa na mauaji hayo na kushikiliwa kwa kiongozi wao ambaye ni katibu wa kanisa hilo. Wameamua kumkabidhi Mungu kwa ajili ya familia ya marehemu. Hatujui muuaji ni nani na kushikiliwa kwa kiongozi wetu, tumebaki na maswali. Hili linawezekana vipi kutendeka? Yaani kama ni mumewe amefanya hivi, sheria ichukue mkondo wake. Mbali na hilo, swali lililopo ni kukimbia kwa aliyekuwa mfanyakazi wao aliyejulikana kwa jina moja la Hans, ambalo ambaye mume wa marehemu amekuwa akilitaja akiwa polisi. Sisi hatujui muuaji ni nani mwanangu, lakini ndiye anayejua, maana tangu ameuliwa mume wako amekuwa akitaja jina la Hansi ajitokeze kusema ukweli. Hakika nafsi yako itapumzika ukweli utakapojulikana, amesema mmoja wa shangazi yake na marehemu Magdalena alipokuwa analia. Marehemu alizaliwa mnamo tarehe 30 ya Januari mwaka 1988 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, Dar es Salaam. Alikuwa mzaliwa wa pili na mtoto wa kike wa kipekee katika familia ya bwana na bibi Ignas Kaduma. Alianza kazi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili mwaka 2011 hadi mwaka 2012 kabla ya kujiunga na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke mwaka 2013 kama mfamasia, ambapo alihudumu hadi mauti ulipomkuta.